Kwa majina naitwa James Chege, the contractor representative, na this is a Soimet Bridge. Tulianza March 23rd na tuko kumalizia the final touches, ambapo hii bridge itatusaidia communities na pia local, ambapo imekuwa ikiajiri vijana hapa, na pia ninaona pia itatengeneza kazi, itainua uchumi hii kijiji ya hapa karibu.
Yes, majina yangu naitwa Joel Nyandieka. Mimi ni mkaaji ya hii area ya Ndaruku. Nashukuru sana siku ya leo. Na tuko pahali tunasimama kwa daraja ilikuwa impossible, watu walikuwa wapiti hapa. Na miaka nenda miaka rudi, hapa daraja imekuwa ni mbaya. Kwa sababu mvua ikinyesha huko juu, ikifika hapa unakuta maji imejaa. Sasa imekuwa ni ngumu watu kuruka upande ule, watu ya Baruti and Kapkures kukucha kwa hapa Kaptembwa, ama watu ya Kaptembwa wakienda Kapkures ilikuwa ni shida. Na ukiangalia watoto wengi kutoka Kapkures wanasoma hapa Ronda Primary. Sasa hao watu walikuwa wanapita ile daraja tuliunda na miti huko chini. Sasa hii daraja ilikuwa ni ngumu, na kuna wanasiasa wamekuja wakati ya Kinuthia walikuja hapa wakasema daraja itaundwa, lakini haikuundwa. Tukakuja wakati ya Lee pia na akakuja, ikawa ni daraja hii ni siasa inafanywa siasa. Lakini mwaka huu tunashukuru sana gavana alikuja, Gavana Susan akasema ya kwamba hii daraja itaunda. Hii ni county government inaunda. Na pahali saa hii tumefika, daraja imefika, inataka kufunguliwa hata next week. Watu wamefurahia. Watu wamesema sasa hii hakuna kitu kingine. Unajua sio mzuri upewe mtu pesa kushinda, unajua maji na daraja na pale watu wanapita, hiyo ndio kitu ya maana. So mimi kama mwakilishi hapa na former councillor hapa, mimi ndio kutoka hapa kuingia hapa kwangu ni only 20 meters kutoka kwangu. Pia mimi nimefurahia. Nashukuru governor na serikali yake, na tulikuwa tunaomba hii daraja ikiisha watusongezee kidogo tu. Kuna pahali imefika mwisho ya lami. Mwisho ya lami ni daraja pahali tulifikia lami wakati ya World Bank. So governor akifungua tuongezee kidogo because sasa hiyo naona magari ya mchanga inatoka town kuja kuchukua mchanga hapa. Ilikuwa ipiti hapa ndani hapa. Na pia hapa tulikuwa na hii vijana ya confirm. Wakati wanakimbishwa walikuwa wanakimbia kwa hii daraja ndani. Sasa polisi ingekuwa ni ngumu. So saa hii security imekuwa mzuri kwa sababu sasa tumefurahia. Na tena mimi nashukuru sana wakazi hapa. Wakati tulianza kuunda hapa, wananchi walifurahia na tukaungana. Secondly, nafurahia contractor. Contractor ametengeneza hii kulingana na ile PQ vile nasema. Ameunda mzuri sana. Pia mimi nashukuru CEO ya barabara Mr. Ken, na amekuwa msaada mzuri. Tukimhitaji mchanga ama tinga pia naye anatusaidia. So mimi binafsi kama Nyandieka, binafsi kama the former councillor, binafsi kwa niaba ya hii kijiji ya Ronda Kaptembwa, tunashukuru governor, tunasema uendelee hivyo na ukiendelea hivyo, na sio hapa peke yake, lakini saa hiyo unajua umeunda ward ngapi? Tatu, mbili, Ronda, Kapkures na Baruti. So hii daraja kuanzia next week watu watafurahia, na tunakuomba ukuje ufungue. Hii ni history, umeweka legacy. So tunasema asante sana, Mungu akubariki, na tunaambia na wananchi hapa ndani, na yeye ikifika siku ya kura mkumbuke madam tu, hakuna njia nyingine kwa sababu ametusaidia, eh? Tukumbuke Madam Susan ili naye pia the coming naye year akiingia tena atusaidie tena mengi. Asante sana. Pia tuliomba security taa iwekwe hapa kwa hii daraja hapa mbele kwa sababu inakuwa na giza. Kwa sababu sasa hapa itakuwa ni flow, watu watakuwa wakipita wengi sana. So nasema asante sana governor, asante sana kwa serikali yako, na nashukuru kwa sababu mimi I'm proud for your service. Asante sana.
Majina naitwa Zakayo Omondi. Mimi ni mkaaji hapa Nakuru na mara nyingi huwa tunapita hii barabara, ilikuwa inatusaidia sana, lakini ilifika mahali ambapo tulikuwa tunakosa kupita kwa sababu mvua ikinyesha hata kidogo tu tunapata maji imejaa hapa, na hata watu ambao wanaishi hapa walikuwa wanaangamizwa na maji. Hata hizi nyumba ziko pale zilikuwa zinaingia maji ndani. Sisi watu wa bodaboda tuko na stage hapa ng'ambo hii, tulifunga kwa sababu ya hii maji.
Kulikuwa na shimo hapa juu ya daraja ambapo maji hata mvua ikinyesha kidogo tu maji inasimama pale, so hatungeweza kuvuka. Hata wakati mwingine tunaweka daraja mpaka za miti, tunapita juu na pikipiki, tunaanguka ndani saa zingine pia watu wanaumia. Hata wale ambao wanatembea kwa miguu pia walikuwa wanaangamia kwa sababu walikuwa wanaanguka kwa hizo daraja, hasa wamama, kwa sababu wamama wengi wanaogopa kupita kwa daraja za miti, so wakitetemeka kidogo wanaanguka pale. So ilifika mahali mpaka hata sisi tukaona ni kama hatuko na serikali hapa, kwa sababu hii daraja imekaa muda mrefu sana ikiwa na shida hiyo. Sio saa hii, haijaanza saa hii, ilianza kitambo. So mimi naomba ya kwamba kulingana vile naona saa hizi imetengenezwa, nafikiri tutakuwa na hali mzuri. Hata stage yetu hapa ng'ambo sasa itaanza kufanya kazi. Tulikuwa tumeifunga kabisa, haikuwa inafanya kwa sababu ilikuwa inabidi tuzunguke pande ile na ni mbali sana, ambapo haungeweza kulipisha mtu hiyo bei na aweze kukubali. So saa hizi naona ni vizuri ikitengenezwa hivi tutakuwa na sawasawa, na pia tutashukuru sana kwa serikali ambayo imefanya hiyo kazi na maisha yetu tarudi hali ya kawaida. Kwa hivyo tumekuwa na shida ukweli, hata sijasema yote, but shida ambayo tulikuwa na hapa ilikuwa nyingi zaidi zaidi, hata magari, pikipiki, watembeaji kwa miguu wote walikuwa wanateseka. Kwa hivyo sina mengi, nafikiri ni hayo tu kwa sasa.
Ndio na jina yangu kamili naitwa Kennedy Mung'are Bikundo. Mimi ni mkaaji wa hii area tangu 1998. Hii daraja imekuwa ikijaa maji hivi hivi tu, tunashindwa kupita hata kuenda ng'ambo. Inakuwa ngumu kabisa, lakini sasa vile tunaona vile saa hii kama vile serikali imetengeneza, naona sasa hata ng'ambo hii, ukiangalia ng'ambo hii imekataa kukua. Ukiangalia mpaka inakaa ni kama lisabu kabisa, sababu sasa hii daraja kama hakuna, hata ng'ambo hii haiwezi endelea, hata ukiona ni kama kichaka. Lakini sasa vile sasa hii daraja imetengenezwa hapa, sasa ng'ambo hii itakuwa town. Mimi nashukuru serikali hapo 100%.
Kama kwa majina mimi naitwa Michael Kinyanjui Gatimo na ni mkaaji wa hapa Ronda, na tunaendanga huko ng'ambo na huko Ronda. Hii daraja imetusumbua kwa miaka mingi sana. Kwa kusema kweli, ningetaka kushukuru serikali yetu, hata gavana wa hii, hata MCA ambao wamechangia kabisa kutushughulikia katika hii daraja. Juu ilikuwa inatatiza maendeleo mingi sana ya kuleta mchanga kutoka huko na kupeleka huko upande ya town. Sasa nashukuru kwanza Susan Kihika, rais wetu na serikali yake ambao wametujali. Hata ningemsihi Rais Ruto akuja kufungue hii daraja wakiwa wameshirikiana na gavana wa hii la kaunti ya Nakuru. Juu ni maendeleo kubwa sana katika serikali yetu. Nashukuru sana serikali yetu. Thank you very much.
Kwa majina naitwa Joseph Mugaka, mimi ni mkaaji hapa ng'ambo hapa. Hii barabara imekuwa imetusumbua sana kwa masiku mingi sana kupita hapa, hata kupeleka mizigo kwenda ng'ambo imekuwa ni tatizo ngumu sana. Lakini kwa saizi vile nimeona hii gavana yetu amefanya kazi, hii barabara itakuwa na biashara mingi, hata sisi tutakuwa tunapata mboga, hata tukipitisha kwenda kwa soko. Hata tumefurahia sana hii barabara vile inaendelea hivi kiisa. Hiyo ni maendeleo mzuri sana. Asanteni.